Sijakwambia kwamba Young Africans Sports Club wamejibiwa, wamekubaliwa ombi lao.
Kwa wanaweza kukataliwa pia,
Inawezekana wakakataliwa na inawezekana wakakubaliwa, lakini hilo ni jambo ambalo litatolewa, taarifa itatolewa na bodi ya ligi kuu, sababu ambazo zimetolewa ambazo mimi siwezi itakayotumika kujadili hilo jambo ni kanuni ya 9, ina vipengele vingi, lakini kwenye jambo hili kipengele nafikiri kitakachokuwa suitable ni hicho kipengele cha 4, kwa maana ibara ya 4.
na kukataliwa kunatokana na sababu ambazo amezitoa.
Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi kwamba sasa michezo ya nyumbani ya Young Africans Sports Club aidha itakuwa huko Azam Complex walikotangaza kuhama au itakuwa KMC Complex ambako wameomba. Tumepokea barua ya tarehe 10 ambayo ni jana, klabu ya Young Africans ikieleza nia yake ya kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex kutoka Azam Complex. Na kumbushane
Manake Boimanda, tutaka tufahamu kwamba kama Simba waliuomba uwanja wa Jamhuri Morogoro kuwa uwanja wao wa nyumbani na wakatumika katika mchezo mmoja, baadaye wakaondoka mara baada ya kufungwa na Tanzania Prison. Basi hata Yanga inawezekana pia akana kigezo cha
hilo lako kaka. Mimi matokeo kwenye kanuni hayajaandikwa. Mimi nazungumza kanuni tu. Mimi sio mwanasiasa.
yeah, lakini
Kwa kanuni. Kwa hiyo kanuni itakayotumika kujadili hilo jambo ni kanuni ya 9, ina vipengele vingi, lakini kwenye jambo hili kipengele nafikiri kitakachokuwa suitable ni hicho kipengele cha 4, kwa maana ibara ya 4. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi kwamba sasa michezo ya nyumbani ya Young Africans Sports Club aidha itakuwa huko Azam Complex walikotangaza kuhama au itakuwa KMC Complex ambako wameomba kwetu sisi.
hii ni Like Media. Karibu sana, tuko bodi ya ligi na hapa tumemtafuta afisa habari wa bodi ya ligi kwa maana ya Karimu Boimanda ili tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Najua na maswali mengi kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Leo hii tutaka kwenda kuzungumzia kuhusiana na kanuni ambazo watu wengi inawezekana hawazifahamu, lakini Boimanda kwa maana ataenda kutupitisha kidogo kuhusiana na kanuni. Lakini kabla sijakupeleka kote huko, nikukaribishe sana. Kuna msemo mmoja huu ambao Boimanda pengine atatusaidia kudadavua kidogo. Bwana Boy, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko vizuri?
Fiti.
Bwana, kuna msemo mmoja ambao unasema benki au watu wanaofanya kazi benki ni watu masikini.
Hapana, siwezi kuzungumzia huo msemo, siwezi kusema uko sahihi ama uko sahihi kwa sababu mimi sifanyi kazi benki.
Hela zako ukikusanya unazipeleka wapi?
Napeleka benki.
Wale ndo walinzi wako.
Yeah. Yeah. Sasa sijui kama wao ni maskini au matajiri.
Bwana, kuna tajiri ambaye anaweka, yani kwa maana kuna tajiri ambaye anaenda kufanya kazi benki.
Matajiri kwanza waajiriwi. Matajiri ni wafanya biashara, hakuna tajiri anaajiriwa.
Ndio ambao wanapeleka hela benki, matajiri.
Yeah. Yeah.
Basi wale ndio wanawalindia. Bwana, karibu sana. Kama ambavyo nimekuambia, mimi naitwa Lugano Israel. Kikubwa ni kuzungumza mambo ya kimpira na hapa niko na afisa habari Boimanda. Kikubwa ni kuzungumza kuhusiana na kanuni na vitu vingine kama hivyo. Kwanza kuna taarifa ambayo tunataka kufahamu kuhusiana na Young Africans. Kuna taarifa ya kuhama kutoka uwanja wa Azam Complex kuelekea KMC. Vipi taarifa, barua imeshafika bodi ya ligi?
Yeah, ni kweli tumepokea barua ya tarehe 10 ambayo ni jana, klabu ya Young Africans ikieleza nia yake ya kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex kutoka Azam Complex, na barua ile ni ombi, of course inapeleka bodi ya ligi kwa maana sasa ya wao wapate hiyo taarifa na waone taratibu zinasemaje ili hatua inayofuata itangazwe ama ielezwe. Kwa hiyo tunakiri bodi ya ligi kuu Tanzania tumepokea barua ya Young Africans Sports Club wakiomba kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex kama uwanja wa nyumbani badala ya Azam Complex, na barua ikishafika inakwenda kwenye taratibu. Kwa hiyo kwa sababu kama nilivyokuambia imekuja jana na sasa hivi umenifuata hapa asubuhi mapema sana, bado hatuwezi kuzungumza chochote zaidi ya kukiri kwamba tumepokea barua ya Young Africans Sports Club.
Lakini Young Africans walikuwa wametangaza mapema kabla barua haijafika. Manake ukituambia kama ni jana, manake taarifa itoka juzi.
Kwamba watahamia kule. Manake waliomba, walitoa kwa maana ya andiko lao wakati bado maombi hayajafika bodi ya ligi, au taratibu zikoje?
Hilo sasa, hilo ulizana na Yanga. Sisi bodi ya ligi tunafanya communication na club zetu kwa barua. Na nimeshakwambia barua sisi tumeipokea jana. Kwa hiyo kama kulikuwa na vikao vya ndani vya Yanga, kama kulikuwa na taarifa imetoka, hiyo ni taarifa ambayo haihusiani na bodi ya ligi. Wao hawawezi kucommunicate na bodi ya ligi kutumia ukurasa wa Instagram. Hawawezi kucommunicate na TFF kwa kutumia Instagram. Communication wanazofanya na sisi ni zile ambazo zinatokana, zinapitia barua pepe ama barua ya kawaida. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikakizungumza mimi hapa kama msemaji wa bodi ya ligi ni kwamba Yanga wamecommunicate na sisi official na barua tumeipata jana. Yes.
Bila shaka kanuni ambayo imetumika ni kanuni ya 9 kuanzia 9(1) mpaka 8 ambayo inaruhusu kuna baadhi ya maelekezo pale kuhusiana na kanuni za bodi ya ligi kuhusiana na viwanja. Timu inakuwa na uwanja wake wa nyumbani. Timu pia inaweza karuhusiwa kutumia uwanja mwingine tofauti na uwanja wa nyumbani katika michezo miwili. Kanuni gani ambayo mpaka dakika hii inaweza kusaidia timu kuwa na uwanja wa nyumbani tofauti na ule wa mwanzo, tofauti na zile mechi mbili?
Ya, kwanza mwanzoni mwa msimu klabu zote zinawajibika kututumia sisi uthibitisho wa viwanja vyao vya nyumbani. Uthibitisho huu unaweza ukawa nyaraka za umiliki wa uwanja, kwamba hati, sisi tuna hati hapa ya serikali inaonyesha kwamba uwanja ni wetu, lakini pia kuna nyaraka ambazo zinawezekana ni za kupanga, si ndio? Wamekodi uwanja wanakwenda kuutumia kwa kipindi fulani, then zile pia zinaweza tunazipokea kwa maana ni nyaraka za uthibitisho kwamba wao wanakwenda kutumia uwanja. Lakini unapozungumzia nyaraka za mkataba, tunafahamu ule uwanja kule ni uwanja ambao unamilikiwa na Azam FC, na kwamba kitendo cha Young Africans Sports Club kwenda kutumia ule uwanja, sote tulifahamu kwamba wanaenda kutumia kule kwa makubaliano ya kimkataba, kwa maana wameingia tu makubaliano, sio wao.
Maana sio uwanja, sio wao,
Sasa kikanuni, sasa baada ya haya makubaliano, sisi huku tunautemu kama uwanja wao. Lakini kanuni kama ulivyosema, kanuni inayoweza sasa kuruhusu klabu ikahama kutoka uwanja mmoja kwenda mwingine ni kanuni ya 9. Lakini kwenye eneo kama hili sasa tunazungumzia kanuni ya 9 ibara ya 4 ambayo yenyewe sasa inazungumzia klabu ambayo itakosa uwanja. Unakosaje uwanja? Inawezekana ulikuwa na uwanja unaumiliki, umepata changamoto, umeharibika, umepata dharura, emergency, chochote kile ambacho kina au sasa mmiliki wa uwanja ambao umekubaliana naye kwa document na nini, labda kuna kitu anataka kufanya au ameamua kuvunja mkataba na wewe.
au miliki anataka kukarabati.
Pale wewe, sisi huku bodi ya ligi tunakutemu kama huna uwanja.
Okay.
Tukikutemu kama huna uwanja, ndio tunakwenda kwenye kanuni ya 9 ibara ya 4 ambayo inaelezea sasa timu ambayo haina uwanja kinafanyika kitu gani. Timu ambayo ina uwanja inaruhusiwa kuchagua uwanja mwingine ambao unatoka jirani na pale ulipokuwa ule uwanja wao wa awali. Kwa hiyo inaweza ikawa mkoa ule ule, mji ule ule, au kama ni nje basi nje karibu jirani na ule uliokuwa.
Kwa karibu
Kwa hiyo Yanga wanatoka Azam Complex wanakwenda KMC, ni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kanuni ya 9 ibara ya 4 inawapa hiyo nafasi, na kikubwa baada ya wao kuchagua huo uwanja wanataka communicate na bodi. Ndio kitu ambacho wamekifanya, wamecommunicate na bodi. Baada ya communicate na bodi, bodi sasa inataka kujiridhisha kwamba uwanja unakidhi vigezo. Unakidhi vigezo vya ambavyo vinaweza kufanya uwanja utumike kwa michezo ya ligi, vinakidhi. Je, kuna siku saba? Kuna siku saba, angalau siku saba kuelekea kwenye mchezo unaofuata ni kigezo kingine.
kuelekea kwenye mchezo husika.
Kwa hiyo hapo nadhani ndipo ambapo ndo upo msingi wa hilo jambo lenyewe kwamba tumepokea barua sasa hivi tunaangalia sasa hivyo vigezo.
Kabla ya kuwajibu wao kuwaambia sawa ama si sawa, ni lazima tuangalie vigezo vya kikanuni. Sisi tunafanya kila kitu kwa mujibu wa kanuni, hatufanyi kwa mujibu wa posti za Instagram au posti za Facebook. Tunafanya kila kitu kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kanuni itakayotumika kujadili hilo jambo ni kanuni ya 9, ina vipengele vingi, lakini kwenye jambo hili kipengele nafikiri kitakachokuwa suitable ni hicho kipengele cha 4, kwa maana ibara ya 4. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi kwamba sasa michezo ya nyumbani ya Young Africans Sports Club aidha itakuwa huko Azam Complex walikotangaza kuhama, au itakuwa KMC Complex ambako wameomba kwetu sisi kutumia huo uwanja.
Umeongea jambo zuri sana hapa, pia ni elimu, kwa sababu watu pengine walikuwa wafahamu kuhusiana na kanuni ya 9 inazungumzia masuala ya uwanja, lakini wakati wanazungumzia kuhusiana na masuala ya uwanja, kanuni ya 9 ibara ya 4 hiyo hiyo imetoa nafasi kwa timu kuweza kuhama, lakini iwe na kuhamia uwanja mwingine,
Ile kanuni inazungumzia timu ambayo haina uwanja.
timu ambayo haina uwanja
Haina uwanja. Yaani imeanza ligi, kuna jambo limetokea katika huo uwanja wake linaifanya hiyo timu sasa iwe termed kama haina uwanja. Kwa maana aidha makubaliano na huyo mtu ambaye alimpa uwanja yameisha, huyo tena hana uwanja. Huo uwanja umeharibika, umepoteza sifa, huyo mtu hana uwanja. Hiyo nimetoa mifano tu hiyo miwili.
au kuna tatizo ambalo kibinadamu aliweze kufanya solution.
Kwa hiyo kitu ambacho hakuna ambacho kinaweza kika nini. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hii communication ni between Young Africans Sports Club na bodi ya ligi, sisi ile ni klabu yetu. Na bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Si kila communication tunayofanya inakwenda public. Kuna baadhi ya mawasiliano yanafanyika kwa maslahi ya mpira wenyewe, yanabakia kuwa ndani, na kwamba vitu vinaenda. Kikubwa tunajadili haya vitu vyote, lakini vitu vinaenda kwa mujibu wa kanuni. Kanuni hazivunjwi, hilo ndilo la msingi.
Kanuni ya 4, kanuni ya 9 ibara ya 4 hiyo hiyo ina maelezo mengi sana ambayo yanahitaji ufafanuzi. Yanasema kwamba lazima kuwepo na hoja nzito zenye mashiko, maana yake kuna uwezekano wa kukataliwa katika jambo ambalo linaweza likaombwa, hasa uzito wa Yanga ambao wameleta kwenye barua, wameeleza kitu gani, sababu za kutaka kuondoka kwa maana ya Azam FC.
Sasa hiyo ndio communication kati ya Yanga na bodi ya ligi. Kwa maslahi ya mpira wa miguu, bodi ya ligi haiko tayari kudisclose information zote ambazo zimekuwa displayed, zimeelezwa kwenye barua ya Yanga.
Kwa sababu hoja za wadau pia, mimi nilikuwa nimeposti jana kwenye Instagram, maswali yalikuwa mengi sana. Ukiangalia kanuni kama kanuni zilivyo zinaonyesha misingi ya timu kuwa na uwanja nyumbani kama ambavyo umesema, lakini inapotoka kutoka kwenye uwanja nyumbani kuna sababu za msingi ambazo natakiwa itoe ndio ihame.
Sahihi.
Lakini hajataja
Kanuni hazijataja hizo sababu za msingi. Imesema sababu za msingi ambazo klabu inatakiwa iwasiliane na nani?
za msingi
Na bodi ya ligi. Klabu imewasiliana na bodi ya ligi, imeeleza kwamba sasa wao wanaomba kwenda kutumia uwanja wa KMC Complex. Bodi ya ligi ambayo msemaji wake ndo unazungumza naye hapa anakuambia kwa maslahi ya mpira na sisi kama waendeshaji hatuko tayari kueleza sababu za msingi ambazo Young Africans Sports Club wamezitoa kwa bodi ya ligi. Sasa kwa nini? Kwanza ni mapema kwa sababu sijakuambia kwamba Young Africans Sports Club wamejibiwa, wamekubaliwa ombi lao.
kwa wanaweza kukataliwa pia,
Inawezekana wakakataliwa na inawezekana wakakubaliwa, lakini hilo ni jambo ambalo litatolewa, taarifa itatolewa na bodi ya ligi kuu.
na kukataliwa kunatokana na sababu ambazo amezitoa.
Sababu ambazo zimetolewa ambazo mimi siwezi kuzidisclose hapa kwa sababu bado hazijatumika kufanya decision.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia sababu kubwa ya kile ambacho kimeombwa na mazingira ambayo inaonyesha ni Yanga kufungwa dhidi ya Azam FC, la kwangu mimi sasa na wadau ni kufungwa na Azam FC, lakini pia kufungwa na Tabora.
Hilo lako sasa. Hilo la kwako.
Inaonekana ule uwanja hawajaridhishwa nao, pengine hauna nafasi ya kwao kama sehemu ya bahati yanayozungumzwa.
Okay. Okay.
Inaweza katosha kabisa kwa sababu ya wao kusema hatuna bahati na uwanja sababu tumefungwa mechi mbili mfululizo.
Mpaka hiyo sababu hiyo imeandikwa kwenye barua. Kama haijaandikwa kwenye
Muda gani mpaka wao wanapewa majibu kwamba bwana inawezekana au haiwezekani?
barua tumepata jana, na jana ilikuwa Jumapili, leo ndo Jumatatu, na wewe umekuja asubuhi hapa umetukuta tunakunywa chai. Kwa hiyo anytime inawezekana ikawa leo, inawezekana ikawa kesho, lakini Jambo ambalo kwa sababu ni halina ugumu wote, ni kanuni.
Inawezekana leo leo pia wakajibiwa.
Unajua vitu vigumu ni vile ambavyo havipo kwenye kanuni. Mambo ambayo yapo kwenye kanuni tunakwenda kwenye kanuni, tunasoma kanuni, tunamaliza. Yeah.
Kuna swala pia la Simba walishai kuhama kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa kipindi wanafanya matengenezo, wakachagua Jamhuri Morogoro kuwa uwanja wao nyumbani. Wakacheza mchezo mmoja tu na wakaondoka, wakarudi tena Azam kama atakuwa na kumbukumbu sahihi kabla hajahamia KMC. Ni namna gani ilitumika pale? Nadhani hapo na uwanja mzuri wa kuelewesha watu.
Nimesha kuelezea hapa. Nimesha kuelezea hapa. Nimesha kutajia na vifungu vya kanuni. Nimeshakwambia namna ambavyo hizo taratibu zinafanyika, communication zinavyofanyika. Na kwa Simba, si tu Simba, Coastal Union na timu zingine takriban ngapi hivi?
Kwa sio tunajua kwa sababu uwanja unatengenezwa kwa wana sababu.
Tayari wote walifanya communication na bodi, wakaeleza sababu zao, bodi ikazipima, ikaziona za msingi, ikaproceed na maamuzi kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo hata Young Africans Sports Club kama ulivyotaja hizo klabu zingine, na wao pia hivyo hivyo tutajadili, tutakuja na maamuzi kwa mujibu wa kanuni za ligi.
Kwa hiyo kwa kumalizia, ile ya Simba ya Morogoro.
Ya Simba ilishapita, tujadili ya Yanga.
Sasa nataka nikumbushie kidogo, ni kwa ajili pia kwa kuwasaidia watu ambao pia wanataka kufahamu.
Yes.
Ile ilikuwa ni kwenye kanuni ya mechi mbili au ilikuwa ni kubadilisha kwa maana ya uwanja wa nyumbani?
Tulitoa taarifa. Ukiniuliza mimi unataka mimi niwe nakumbuka taarifa za mwaka juzi au mwaka jana au mwezi wa pili, wakati huo sitaki.
Sio mbaya kwa ufupi tu.
Wewe na mimi tuliwasiliana, tulifanya communication, tulitoa taarifa kwa umma.
Sio mbaya.
So sometimes unapotengeneza habari yako unaweza ukawaambia waandishi kwamba kwa mujibu wa taarifa ya bodi kipindi kile walisema sababu 1 2 3. Lakini tukiwa tunafanya interview tunaulizana tu vitu, tukumbushane.
Manake Boimanda tutaka tufahamu kwamba kama Simba waliuomba uwanja wa Jamhuri Morogoro kuwa uwanja wao wa nyumbani na wakatumika katika mchezo mmoja, baadaye wakaondoka mara baada ya kufungwa na Tanzania Prison. Basi hata Yanga inawezekana pia akana kigezo cha
Hilo lako kaka. Mimi matokeo kwenye kanuni hayajaandikwa. Mimi nazungumza kanuni tu. Mimi sio mwanasiasa.
yeah, lakini kwenye kanuni inakuwa ni,
Kanuni haihitaji matokeo kwamba sababu sijui timu ikipoteza inaruhusiwa kuhama au sijui ikipoteza inafanya hivi. Mimi nazungumza kanuni tu ndugu yangu. Yaani mimi sizungumzii vitu vya mtaani. Kwa maana ya nikiwa mtaani na wewe tukiwa tunatazama mpira tutazungumza, lakini tukiwa tunazungumza hapa tunazungumza kanuni tu.
lakini kama afisa habari wa bodi ya ligi tunaelekea ndo la mwisho sasa namalizia.
Ulisema lile swali la mwisho. Ulisema lile lilikuwa la mwisho.
Sasa kama afisa habari unaona kama kuna haja ya kuweka zile sababu kubwa na nzito ambazo pengine hata timu zisipate mgagaziko wa kusema hii inawezekana tukafanya hivi tukakubalika, wajipime wenyewe huko kwamba hii sababu nyepesi tuachane nayo.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmekuwa mkishiriki vizuri kwenye maboresho, michakato ya maboresho ya kanuni.
Unaonaje?
Iandae hiyo, njoo nayo kama maboresho.
Bwana, karibu Boimanda, nilikuwa napiga naye story hapa kuhusiana na swala zima la kanuni ambazo zinaendelea sasa hivi. Yanga wanaenda kuhama kutoka uwanja wa Azam Complex kuelekea uwanja wa KMC, lakini inawezekana wakakataliwa. Wewe ambao una maoni yako weka hapo. Nini ambacho nakiona Yanga wanastahili kuhama? Nenda pitia kanuni ya 9 kuanzia ibara ya kwanza mpaka ya 8 utapata vitu katikati hapo. Kanuni za mwaka 2024 utazipata pale na utaelewa nini ambacho kinaendelea. Lakini kuna mambo mengi ambayo yashawahi kupita huko nyuma, pia inawezekana ikakupa funzo kubwa sana. Nilikuwa jaribu kuzungumza na afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, tumezungumza mengi. Bila shaka utakuwa umepata elimu ya kutosha. Hii ni Like Media ambayo iko tayari kukupa kila kitu kilicho bora ambacho kitakufanya ubongo wako uweze kuelewa vizuri. Tuanze tu kwenye kanuni, nitakuja kukupa baadaye kanuni kupitia Like Media zinasemaje moja baada ya nyingine, hasa kuanzia kanuni ya 9 ambayo imekuwa na maswali mengi sana, na tuone maamuzi yatakavyotoka kwenye bodi ya ligi yatakuwa ni katika upande gani na atakuwa yameakisi kitu gani. Lugano hizo jina langu, asante sana kwa Dede ambaye tumekutana bodi ya ligi hapa, naye amehusika moja kwa moja kuhakikisha hili jambo linaenda sawa sawa. Wakati mwingine. Chao.